Mwema ambayo Bwana ametupa,
That many were longing to see this day, but they could not manage to see it.
ni kwamba kuna wengi ambao walitamani kuona siku ya leo, hata hivyo hawajawezeshwa.
Not that because we are somehow good more than them.
Sio kwamba sisi ni wazuri kuwaliko,
Not that because we corrupt God with some wealth so that he can give us this day.
sio kwamba tulihonga Mungu na kitu akaweze kutupa siku ya leo,
It is not that because we talk to somebody so that we can see this day.
sio kwamba tuliongea na mtu tukaweze kupata siku ya leo,
But it's just by his grace and his chance that he has enabled us to see this day.
bali ni kwa neema yake na nafasi ambayo ametupa tukaweze kufika siku ya leo,
Because if it could be a human being giving us life today,
kwa sababu angekuwa ni binadamu ndiye anayetupa uhai,
some of us could not even see today.
wengi wetu hatungeweza kuona siku ya leo,
Because normal life we live with people,
kwa sababu maisha ya kawaida ambayo tunaishi na watu,
not everybody always say that Bwana Yesu asifiwe is your friend.
sio kila mmoja ambaye anasema Bwana Yesu asifiwe ni mtu wa karibu,
Because many of us, we just wore hyena clothes.
kwa sababu sisi kila mara wengi wetu tunavalia ngozi ya chui,
And we claim that we are sheep.
alafu wanajidanganya kwamba hao ni kondoo,
Some people, they normally walk at night.
na wengine wanatembea usiku
But they claim they're sleeping at night.
na wanajifanya kwamba wanalala usiku,
But that really does not resemble them.
na hiyo kweli haiashirii maisha yao.
Praise the Lord for that.
Haleluya!
Because this normal life that we normally live,
Kwa sababu maisha ya kawaida ambayo tunaishi,
we meet different type of people.
tunakutana na watu aina tofauti tofauti, tunapotembea, tunapoongea na tunapolala,
Whenever we walk, whenever we talk, and we never sleep, we have different type of people.
tuko na watu aina tofauti tofauti,
Because people have got different intention.
kwa sababu watu wako na nia tofauti tofauti,
Because it is the way you see is not the way you see,
kwa sababu sio jinsi unavyoona
is the same person also sees.
ndivyo mwingine pia anavyoona.
People have got different type of eyesight.
Watu wako na aina tofauti ya macho.
The way you walk in evangelism
Unapotembea katika uinjilisti,
is not the way somebody can see you.
sio jinsi mwingine pia atakuona.
And that's why Pastor said in the morning
Na ndio maana mchungaji akasema asubuhi,
that it might be that some people will come in church
inaweza kuwa wengine tunakuja kanisani tukiwa na lengo moja, tukaweze kuonana na Mungu akaweze kutusaidia kutimiza malengo yetu.
with one target, so that we can face God to help us achieve our dreams. And he also said that people, there is somebody that when in church, he take coming church for granted.
Na tena akasema watu, kuna mtu ambaye yuko kanisani, yeye anachukulia kuja kanisani kwa mzaha,
Because when he saw some people praying,
kwa sababu unapoona watu wakiomba
they say that those people who are so prayerful are sometimes in joke.
wanaona ya kwamba wale ambao ni waombaji sana wanafanya mzaha.
When they saw Brother Dennis keep putting people in prayer,
Wanapoona mtumishi Dennis akizamisha watu katika maombi, ni kwa sababu ya uzoefu, wanachukulia kwa mzaha.
because of familiarity, they will take it for granted. At times they might go ahead and say,
Na hata wakati mwingine wanaweza sema huyu mtu anaharibu muda, tunafaa tuanze ibada.
this person is wasting our time. We need to start our service. Because of familiarity, he will say that this man is wasting my time.
Kwa sababu ya uzoefu atasema huyu mtumishi anaharibu muda wangu.
And pastor say, you be the same person that you claiming that when you are in prayer, we are wasting your time.
Na mchungaji alisema huyo huyo mtu ndio anakiri kwamba tunapokaa katika maombi tunaharibu wakati.
We will accept you are wasting your time.
Ni sawa, tutakubaliana na yeye.
If those people are in prayer, let them pray.
Basi na wale ambao katika maombi pia wacha waombe.
When God will lifting them,
Wakati Mungu atakuwa anawainua,
God will lifting them in terms of their jobs, in terms of their wealth, in terms of their lifetime.
Mungu atakuwa anawainua kikazi, katika njia za mali na katika masuala ya maisha yao.
Then you will be the same person claiming, say that so and so is more wealthy than me.
Wewe ndio yule mtu utakuwa unasema fulani ameinuka kuniliko.
Get this point.
Shika ili point, pasipo kujua mko katika mbio safari moja.
Not knowing that you're in the same race. When we come into church, we are in the same race.
Tunapokuja kanisani tuko katika mbio,
And he gave an example with, in school, there are some students, when teacher told them to read, they take it for granted.
na akapeana mfano kwamba pale shuleni ya kwamba kuna wanafunzi wengine wakati mwalimu anawaambia wasome wanachukulia kwa mzaha,
But when the same students whom they have in the class
lakini wakati mwalimu anafundisha pamoja na wale ambao kuna darasani,
have qualified for the next education level,
na ikiwa wenzao wamehitimu katika
Then be the same people starting talking negative towards that is achievement.
Wao ndio watakuwa wanasema, watakuwa wanaongea kinyume na mafanikio yao.
The same disciple to church.
Hiyo ni sawasawa na kanisa.
When we come into church, because of familiarity, we don't want to listen to what God, man of God is telling us.
Tunapokuja kanisani, kwa sababu ya uzoefu, hatutaki kusikiza kile ambacho mtumishi wa Mungu anasema,
Because as human beings, we see things,
kwa sababu sisi binadamu tunaona vitu,
we see things lightly
tunachukulia vitu kwa kawaida kwa sababu ya uzoefu.
because of similarity. Brother, this thing called similarity
Ndugu, hii kitu ambacho inaitwa uzoefu imeangusha watu wengi,
has bring people down nowadays. Because people take people for granted.
kwa sababu watu wamechukua wenzao kama kawaida tu.
You might know me the way you know me.
Unaweza nijua jinsi nilivyo.
I know some people know somebody even more and excited more than I know myself.
Ninajua kuna watu ambao wanaweza kujua zaidi ya jinsi unajijua kwa sababu ya uzoefu.
Because of familiarity. When a man of God is standing talking to you,
Wakati mtumishi wa Mungu anasimama kuwaongelesha,
do not look at his house or do not look how he lives, but look whatever God put at him so that he can deliver to you.
usiangalie nyumba yake ama usiangalie maisha yake, bali tazama kile ambacho Bwana ametia ndani mwake akaweze kukupa.
Praise the Lord.
Haleluya!
And here comes my topic today.
Basi ujumbe wangu ni hili:
Where do you belong in Christ?
kwa nini wewe uko katika Kristo?
Where do you belong in Christ?
Mbona uko katika Kristo?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.